Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kuna swali tuliwauliza last time wana Hasbirian, mtuambie especially wale ambao mlishawahi kubahatika kuingia kwenye mahusiano ya kwamba je, unapoachana na girlfriend wako ama unapoachana na boyfriend wako, hivi huwa mnayaendeleza mawasiliano baina yenu? Yani huwa ule ushikaji unabaki kama ambavyo maybe unao kwa watu wengine ambao hujawahi kuingia nao kwenye mahusiano? Lilikuwa ni swala ambalo karibia kila mmoja alijibu kwa namna ambavyo yeye alikuwa anaona ni sahihi zaidi kwake, na nakumbuka baadhi ya watu walisema oh yeah, hakuna shida, tunakuwa washikaji, tunaendelea na maisha, tunasaidiana sometimes, kwa sababu tayari anakuwa ameshafahamu udhaifu wako, so kuna baadhi ya mambo atajitokeza, yeye ana uwezo kuyasave kwa sababu anajua kwamba hili ninafanya vipi ili huyu rafiki yangu ambaye alikuwa ni mtu wangu abaki salama zaidi. Lakini kuna wengine wakasema kwamba hata iwe vipi hatuwezi tukauendeleza urafiki wakati anafahamu kila jambo la kwangu, kwa sababu maybe inaweza ikaleta purukushani kwenye ugomvi na mambo mengine baadaye wakaibua mengine. Kuna wengine walisema kwamba binadamu huwaga hana hisia, at any time majeshi yanaweza karudi nyuma, mahusiano yakaendelea kama ilivyokuwa zamani, ama mara moja moja wanakumbushia. So kila mmoja alikuwa anazungumza kila ambacho yeye binafsi alikuwa anajaribu kukielezea. Sasa for this time around, leo Lulu Diva, mrembo fulani hivi ambaye anafanya kazi nzuri kimziki, ameweza kuthibitisha namna ambavyo ukaribu wake na Wema Isaac Sepetu umekuwa ni mkubwa sana sana, na imefikia hatua Lulu Diva pamoja na Wema Isaac Sepetu wameweza kukaa pamoja waka chill out, wakawa na play wimbo mpya wa Lulu Diva, na kisha pia wakawa wamejishoot ka video clip fulani hivi ambako kanafanya watu waweze kusema da, haya sasa si ndo maisha yenyewe, no beef no whatever. By the way, kwa wale ambao mfahamu ni kwamba Lulu Diva ni mrembo ambaye kakake kabisa anafahamika kwa jina la IDRIS Sultan, mmoja kati ya mahandsome TZ, lakini pia mmoja kati ya watu ambao walishawahi kufanya vizuri sana kwenye mashindano ya Big Brother Afrika Kusini, na ni mmoja kati ya watu ambao still bado kwenye industry ya filamu hapa nchini Tanzania anaonekana kuwa na kipaji cha namna yake. IDRIS SULTAN, kwa wale ambao hawafahamu tu ni kwamba alishawahi kuingia kwenye mahusiano baina yake yeye pamoja na Wema Isaac Sepetu, na ni kipindi kidogo kidogo fulani hivi, kipindi ambacho kimepita, na mahusiano yao yaliweza kudumu kwa muda mfupi sana, tofauti na vile ambavyo wengine kama kina Mondi hivi kama unaofahamu, diamond Platnumz, lakini pia kuna mwingine mpya Danzak, kuna wengine wale wa zamani ambao pia alishawahi kupita na yeye kwenye mahusiano ya kimapenzi na waliweza kudumu naye pia kwa kipindi ambacho kilikuwa ni kirefu sana. Sasa unaambiwa kwa sasa hivi IDRIS Sultan na Wema Isaac Sepetu wamebaki na ushikaji ambao hauna tatizo kabisa. Yaani ni washikaji ambao wanaishi poa, wanasaidiana, wanasalimiana, wanaelekezana baadhi ya vitu, lakini pia wamekuwa pia wakipongezana kwenye baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye maisha yao. Nao tunaona Wema Isaac Sepetu na Lulu Diva ukaribu umekuwa ni wa hali ya juu, jambo ambalo linaweza kuleta doubt kidogo. Je, Wema Sepetu na IDRIS Sultan kuna chochote kitu kinaendelea hapo kimahusiano? Kwa sababu nimeona comment za watu wengi wanasema wifi na wifi yake, yani Wema Sepetu na Lulu Diva kila mmoja anamwita mwenzie wifi. I guess kwa warembo mnaweza mkawa mnaelewa nini maana ya wifi zaidi. Of course ni moja kati ya story ambazo zimetrend zaidi right now. Ningesema mimi nani sasa wana has_billion wasipata story kamili kwa namna ambavyo imejitokeza, ikabidi niweze kuwasogezea, na that is a rare story. Hivyo ndivyo ambavyo hali iko, na ningetamani nisikie kwa upande wenu hilo mnalichukulia vipi? Unaweza ukawa na urafiki na ex wako ambao uliachana naye, kwa nini usiwe naye? Yaani kuna sababu gani ambayo inakufanya usiwe naye, na kuna sababu gani pia ambayo inaweza kukufanya urejeshe urafiki wako wewe pamoja na yeye? Unaweza kuniandikia kwa njia ya comment and has_billion, naendelea kukusogezea kila update ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje pia ya mipaka ya Tanzania. Asante na tukutane hapo baadaye kwa ajili ya updates nyingine nyingi zaidi like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.